Halmashauri ya Manispaa ya Songea inatoa shukrani kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutoa fedha shilingi bilioni 9 kwa ajili ya kutekeleza mradi wa miundombinu ya elimu msingi pamoja na sekondari, ambapo wameweza kujenga vyumba vya madarasa 141, madawati pamoja na vyoo. Kwa upande wa afya, Manispaa ya Songea ilipokea jumla ya bilioni 3.55 kwa ajili ya ujenzi wa vituo vya afya vinne, ikiwemo na kituo cha afya Mletele, kituo cha afya Subira, Msamala, Lilambo, ambapo kabla ya hapo Manispaa ya Songea ilikuwa na vituo vya afya viwili ikiwemo na kituo cha afya Mji Mwema pamoja na kituo cha afya Ruvuma. Katika sekta ya barabara, Manispaa ya Songea ilipokea kiasi cha shilingi bilioni 6.133 kwa ajili ya utengenezaji wa miundombinu ya barabara, mifereji pamoja na madaraja katika eneo la kata Lizaboni, Silifamu na Bomba Mbili. Katika kipindi cha miaka miwili, Manispaa ya Songea imepokea bilioni 1.2 kwa ajili ya kuwakopesha wanavikundi vya wajasiriamali wadogo, ikiwa ni makusanyo ya mapato ya ndani ya 10% kwa wanawake, 4%, vijana 4% na watu wenye ulemavu 2%. Katika utoaji wa huduma ya TASAF, Manispaa ya Songea imetoa huduma kwa kaya 5611 kwa lengo la kuondoa umaskini katika kaya. Katika kutekeleza mpango mkakati wa kimaendeleo, serikali imefanikiwa kusimamia zoezi la sensa na postcode kwa Manispaa ya Songea. Wameweza kupata idadi ya wakazi 286,285. Katika sekta ya kilimo, Manispaa ya Songea kwa mwaka 2022-2023 wameweza kupokea pembejeo ya ruzuku tani 15,487 kwa wakulima 137,487, ambapo ongezeko hilo limetokana na ruzuku ya mbolea kwa wakulima. Manispaa ya Songea imepokea bilioni 145.77 kwa ajili ya utekelezaji wa mradi wa maji. Habari hizi zinapatikana katika kitengo cha mawasiliano serikalini.
Mzazi gani aliye zaidi ya mama? Mama, mama.